Februari 22 mwaka 2008, aliyekuwa waziri mkuu wa Barbados wakati huo akatangaza kuwa taifa hilo limetangaza kuwepo kwa siku rasmi ya Rihanna, na siku hiyo ni ya mapumziko kwa taifa zima, na kabisa wanaiadhimisha kama sikukuu zingine zote za kitaifa. Kwa hivyo kule Barbados kila Februari 20 ni sikukuu inaitwa sikukuu ya Rihanna. Vipi hapa kwetu, lini mtaiita sikukuu ya fulani? Sijamtaja kwa maana msione na upendeleo. Rihanna ndiye mwanamuziki wa kike tajiri zaidi duniani, na mwaka huu wa 2022 Rihanna anatajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.4. Wengine wamezoea kumshindanisha na Beyonce. Sasa fahamu kuwa Rihanna ni tajiri kuliko Beyonce na pesa zake nyingi anatengeneza kutoka katika biashara zake za vipodozi, si muziki tu. Rihanna ni tajiri na sifa yake kubwa zaidi ni kutoa pesa kusaidia wasiojiweza. Mara nyingi mno kutoa pesa nyingi kwenye charity mbalimbali. Mwaka wa 2006 Rihanna alizindua mfuko wa kusaidia watoto wenye mahitaji maalum, hasa watoto wenye magonjwa yasiyopona. Taasisi hiyo husaidia watoto toka sehemu mbalimbali duniani kote.